Inna tarka ma'siyatin wahidatin, hakika pale unapoliacha ovu moja, afdalu inda Allah, ni bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min amali alfi hasanatin nafilatin, kuliko kuyafanya ya sunna 1000. Unapoacha kumuasi Allah katika dhambi hilo moja, ni bora zaidi kwako kuliko kuyafanya mema, kuyafanya yale mambo ya sunna 1000. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha kataba alhasanati wasayiat, hakika ya Mwenyezi Mungu ametoa amri kwa malaika wake waweze kuyaandika yale mema wanayoyafanya wanadamu na kuyaandika yale maovu wanayoyafanya wanadamu. Thumma bayyana dhalik, kisha Mwenyezi Mungu akaweka wazi baina ya hayo yaliyokuwa mema na yaliyokuwa maovu. Faman hamma bihasanatin, yule ambaye atakuwa na hamu ya kulifanya jema moja, falam ya'malha, lakini hakulifanya lile jema moja, hakubahatika kulifanya, katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamilatan. Ya salam, Mwenyezi Mungu anamwandikia malipo yake ni kama mfano amefanya jambo jema, jambo zuri. Yaani mathalan umeingia hapa msikitini ukakuta kuna shida, taa imeungua au choo kimeblock, ukasema ya kwamba insha Allahu taala mimi nataka kujitolea kulifanya hili jambo, wacha nikachukue nyumbani pesa nimtafute fundi aje arekebishe. Wafika nyumbani, mke wako anakwambia mtoto wako ulipoondoka alipata homa ya ghafla, hiyo pesa nimeichukua nimeipeleka hospitali, mtoto wako ndio huyu. Warudi maskini, mabega yamekuteremka, jamani, mtansamehe, ile pesa niliyoiandaa kwa ajili ya hili jambo imetumika. Allah anakuandikia jema moja kamili. Allah. Kisha alafu mtu enda motoni. Fa in huwa hamma biha faamilaha, na pindi anapokuwa na hamu na pupa ya kulifanya lile jema na akafanikiwa kulifanya, katabaha Allahu lahu indahu ashara hasanat, Mwenyezi Mungu anamuandikia malipo ya lile jema moja, malipo 10 mfano wake. Umefanya hili moja, lakini Allah anakulipa 10 mfano wake. Umenunua balbu moja, taa moja, Allah anakuandikia umeweka balbu 10. Sheikh, Allahu akbar. Twataka nini sisi Waislamu? Haya yote ni kwa ajili ya kufanya maandalizi mbele ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ila 700 dhifin, na wakati mwingine daraja ya malipo inaongezeka mpaka 700, ila adhaafin kathiratin, na mpaka kufikia nyongeza nyingi ya malipo. Maulama wanasema malipo haya mengi yanatokamana na nini? Ni pale unapolifanya lile jema moja ukawa una ikhlas, uzito wa ikhlasi na nia yako ya kulifanya lile jambo, ndiyo malipo yako yanakuwa mazito na makubwa zaidi ya mama Allah. Waman hamma bisayiatin au waman hamma bisayiatin, na yule ambaye atakuwa na hamu na pupa ya kulifanya ovu, falam ya'malha, na asilifanye lile jambo ambalo ni ovu, katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila, Mwenyezi Mungu anamwandikia ni kama mfano amefanya jema zima. Allahu akbar. Yaani umekutana na mtoto wa kike shekhe, maana mifano hii ukitoa kwa watoto wa kiume ndio wanafurahi kweli. Umekutana na mtoto wa kike shekhe, akakuchanganya yule mtoto wa kike shekhe, ukamsalimia, salamu alaikum dadangu, wa alaikum salam. Wallahi Mwenyezi Mungu anajua kuumba shekhe. Tena wengine wanatia maneno ya Allah kabisa. Tuelewana vizuri eh? Katika kumsifia nani? Kumsifia yule mwanamke shekhe. Wakati ule ukaomba namba, baada ya kuomba namba mkaagana, baada Gana mkakutana Sheikh, umekwenda mpaka pale Sheikh, yeye ashavua nguo yuko kama alivyozaliwa, wewe washika koti lako ama nguo yako ataka kuvua, ukamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, ukasema hapana, haiwezekani, vaa nguo zako, vaa nguo zako. Nini? Tumetoka kote mpaka tumefika hapa, lengo mzigo ulike, alafu mbona? Tafadhali nitakutwanga makofi, vaa nguo zako na ushururue. Binti anatoka anaenda zake, umesalimika. Allah anakuandikia jema zima Sheikh kwa kuliacha lile ovu. Allah. Sheikh, unaona malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in huwa hamma biha faamilaha, na pindi anapokuwa na hamu ya kulifanya lile ovu, kisha alafu akabahatika kulifanya, katabaha Allahu lahu sayyi'atan wahida, Mwenyezi Mungu anamwandikia ovu lile lile moja alilolifanya. Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa rahimu. Ukifanya jema moja malipo 10, 700 mpaka nyongeza ya kutosha nyingi zaidi. Lakini leo ukilifanya jambo ovu hili moja, unalipwa lile lile moja ovu ambalo ulilolifanya. Unataka nini we mwanadamu? Leo unaambiwa kwenye moto wa Jahannam kutakuwepo na Waislamu. Kitu gani kilichowafanya waingie ndani ya moto huu wakati kuna ofa kama hizi ambazo Allah ametuwekea jalla fi'ula? Hadha hadithun sahih la ghubara fi. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6491. Muslim kaipokea biikhtilafin yasir, kwa tofauti ndogo tu, utaipata kwake kwa nambari 131. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1797.